Iki? Yeah. Yo, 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 yo. Ukiona pesa utawaza wapi utakula, na ukizipata unasahau yote. No, no, no. Hizo shida kwanza amenisha sahau, nimezipata ninavimba kita na enjoy mapochopocho, nishasahau na misoto. Lo, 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 lo.
Shekina buki, enjoy kula bata, maisha ni mafupi, masikini tumepata. Shekina boki, Shekina boki. Oh.
Ukweli pesa ni sabuni ya roho, nikizipata mimi ninakonganya. Ukweli pesa ni sabuni ya roho, uwe mzee ama uwe bisho. Lo, lo, lo. Maisha ndo haya sasa, ona leo nimezipata. Maisha ndo haya sasa, niacheni nile bata. Nile bata. Nile bata, nile bata. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto.
Yaani natamani kila siku tuwe wote.
Maumi.
Tuwe kama Wahindi vile.
Yaani sasa sisi sio Wahindi sasa. Sisi ni Bongoland, Black American, black people, black is beautiful. Alafu kingine sisi tuna utofauti na Wahindi, mke wangu. Zako wale muda wote wameshiba. Umeona? Wahindi wanapenda sana kula. Muda mwingine wanashiba lakini wa chakula wanaweka mapilipili kibao. Mtu anajilazimisha tu wale, wanavimbiwaga wale. Sasa sisi na Wahindi ni tofauti kiakili. Wale wenzao muda wote wanakuwa na furaha tu. Tunga nyimbo za mapenzi tu, kuchi kuchi otae, mohabati, wana mapenzi hayo. Shauri yako. Mimi nilale ndani, nikae ndani nimelala, nimesoma au nikae nje tu hapa muda wote I love you, I love you too. Yaani kwanza nikikaa sana nyumbani namuona kama afisa elimu anapita afu ananicheka. Yaani una elimu afu unalala tu, unakaa tu. Inakuwa ina stress. Yaani lazima nitoke kidogo nikatafute maisha. Kwa hiyo utanisamehe. Alafu yenye hapa hapa yenyewe nilikuwa nataka niende kwa shangazi hapa. Umeona? Unaona huu kilo moja mke wangu tunamaliza siku moja tu. Yaani kama tumekuwa wawili kama tupo sita. Kama tuko sita.
Nimetoka kuongea swala hapa sasa hivi la kuondoka. Na hapa tena unaoga unataka uondoke.
Sio kama nimeanza. Sasa nimeanza nini hapa? Kwani wewe uongo wewe uone? Alafu kuna kitu tumefanya siri, shangazi hajakijua. Mimi nataka pia nikamng'ate sikio. Nataka nimwambie kuhusu ujauzito wapo aujue.
Mbona mapema sana?
Mapema. Wewe unajua shangazi ukichelewa kumwambia anavyokuwa ataleta kigoma hapa atakusuta. Yaani mimba ni kitu cha kunificha mimi. Kwa nini mnanificha? Shangazi naye ni baba. Sasa shangazi mjomba sio mama. Shangazi naye baba. Shangazi baba. Mimi nitajificha hapa nitakuacha peke yako ungurumane naye.
Basi sawa, wewe nenda kamwambie, lakini usichelewe kurudi.
Sichelewi, mimi sina sehemu nyingine yoyote ya kupitia. Alafu naumwa.
Hapa kwa sababu nyota yako ni kali sana, na kama unataka kurudi katika hali yako ya kawaida, wakuu wangu wamenipa masharti. Uko tayari kuyafuata?
Nimekubali.
Safi. Kwa hiyo kesho tutakwenda mzimuni ili ukazindikwe, na baada ya hapo akili zako zitarudi, utajiri wako utakuwa mkubwa zaidi kuliko ule wa kwanza.
Shikamoo dada.
Marahaba. Haya, kulikoni na hayo mabegi?
Nimefukuzwa na mume wangu.
Umefukuzwa na mume wako. Kwa hiyo kama umefukuzwa mimi nikusaidia nini?
Yaani nakwambia nimefukuzwa na mume wangu, bado unauliza nikusaidie nini? Ni swala la kuniuliza hivyo?
Nilijua tu kama utafukuzwa kwa sababu wewe mdogo wangu unagubu sana. Nikwambie tu, hii nyumba unayoiona ni ya kukaa mimi ambaye sina mume, sijaolewa, sio ya kukukaribisha wewe ambaye umefukuzwa na mume wako. Kwa hiyo kama umefukuzwa na mume wako, nenda katafute sehemu ya kuishi, sio hapa ndani. Humu ndani uingii. Alafu kingine, mimi mume wako hajanipa taarifa yoyote. Kwa hiyo siwezi kukupokea. Kwa sababu sisi wa Tanzania jadi yetu kuu ni talaka. Kwa hiyo huna kithibitisho, siwezi kukupokea bila talaka. Rudi ulikotoka, katafute pa kukaa, sio hapa. Hapa ni kwa kukaa mimi ambaye sina mume, sijaolewa, na sio pa kuishi wewe ambao umeachwa na mume wako ndio umefukuzwa.
Serious. Nirudi nilikotoka. Mimi. Dada, hilo sahau. Tena sahau. Mimi kurudi kule ambako nimefukuzwa na kurudi hapa nyumbani. Yaani nimevumilia vyote ambavyo vimetokea kule kwa mume wangu. Leo hii umeona nimekubaliana na vyote vilivyotokea mpaka narudi hapa nyumbani, eti unaniambia rudi ulikotoka. Sina huo muda dada. Kama talaka ataitoa, ataileta hapa aliponitoa. Si unanielewa? Lakini swala la mimi kurudi kule hilo sahau. Na kama unaona kuolewa ni issue, tafuta mume na wewe akuoe.
Wewe we. Hivi unalingia urefu wako kitu gani? Na ndio maana umeachwa. Kwa sababu wewe ni jeuri, kiburi na unagubu, na hutopata mume wa kukoa paka shume mkubwa wewe.
Hizo sio shida zangu.
Sasa kama sio shida zako, humu ndani kwangu uingii. Labda sio mimi, mpuuzi wewe.
Unajua ndugu yangu, tushazaliwa wa kiume. Cha msingi mimi naona tupambane sana kufanya kazi ili kinachopita chochote mbele tufanye, mkono uende kinywani.
Unajua jua tu akili yangu jinsi ninavyowaza sasa hivi. Yaani nilichokipanga sasa hivi, nipo tayari hata kutoa uhai wa mtu ili mradi nifanikiwe.
Ah, wewe utakuja kuniua. Kwa mfano umeenda kwa mganga, amekwambia yule rafiki yako kipenzi umtoe kafara ili upate hela. Mimi nitapona?
Kikubwa na kuwa tajiri, kuna ubaya gani na kutoa?
Sasa wewe kwanza alikwambia nani hao kina Bakhresa, umeona matajiri wakubwa wakubwa wakina Mo wanaenda kwa mganga labda wamepata labda wametoa kafara. Wewe nani umesikia wapi?
Wewe umejuaje? Ha? Maisha yana siri baba. Sione hivi watu wanaenjoy watoto wazuri nini, wanaenjoy kula mitulinga hiyo. Mimi nawe tupo zetu tukitongoza wanawake hawatutaki. Unafikiri shida ni handsome boy? Hatuna hela.
Kama ina uwiano hiyo lakini mimi sikushauri. Mimi sikushauri kwa sababu najua hili jambo unalolitaka mwisho wake ni mbaya. Sio utaishi vipi? Lakini mimi sina imani na hicho nachokitaka.
Ayo yelelele. Ayo yelelele. Mm, eh.
Wengi wanakufa mapema kwa ajili ya kupenda maisha ya shortcut. Hicho ndo tunachoweza kukuambia.
Babangu aliniambia ukifa maskini ni dhambi, na umaskini labda utake mwenyewe. Niko tayari kupambana kwa kila hali ili mradi niishi maisha ambayo ninayopenda mimi.
Mimi labda cha kusema ni bora kuishi maisha ya furaha na amani kuliko kuja kuishi maisha ya majuto hapo baadaye.
Chota ni mwoga. Mwoga sana. Na nikikutazama kwenye macho yako una uoga ndani yake. Lakini mimi na wewe tuko matabaka mawili tofauti. Mimi sio kama wewe. Nitapambana. Ni mwoga Chota. Wewe ni mwoga Chota.
Ayo yelelele.
Gumbo, ninachokuona unajaribu kuimba huko watafuna karanga. Zairi shairi.
Baby.
Hey, darling.
Yaani nimeenjoy sana leo.
Safi. Yaani hapo kichoo kimetengenezwa kikubwa kwa humu ndani hadi raha.
Kakangu jifiche chooni, kakangu anakuja, jifiche. Jifiche chooni. Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Vipi, chakula umeshapika?
Tayari.
Ah, naomba uniandalie, naingia chooni mara moja.
Asa kaka, chooni unaenda kufanya nini?
Kwa hiyo hujui watu chooni wanaenda kufanya nini? Hebu niandalie chakula.
Yeah.
Wewe nani? Unafanya nini hapa?
Eh bana poa. Nimeshakubaki sura. Mimi nawe popote pale tutapokutana tutaoneshana. Na nitakujegeja utajegeja jege jege. Mimi sio mpuuzi wewe.
Meli rafiki yangu, unajua umekuwa mkubwa eh? Hata mimi nimekuwa. Ndio maana unaniona sasa hivi nimebadilika, navaa nguo za heshima, mtaani naheshimika, pia na mume wangu. Na hata wewe nilikuwa nakuomba ubadilike. Vaa nguo za heshima, tafuta familia yako, muwe na vitoto vyenu mnavilea. Hilo ndio jambo zuri. Maana maisha ninayopitia mimi ndio hata wewe unapitia hayo hayo. Sasa hivi ungekuwa na watoto zako unacheza cheza nao. Kiukweli mimi nilikuwa nakuomba ubadilike kwenye hizo nguo.
Wanasemaga usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hivi wewe Zeisha, sasa hivi umeshaanza kuniona mimi kama labda chizi ambaye sijui nasaba yangu? Hmm? Au umenichukuliaje yani?
Lakini mimi nilikuwa nakushauri tu.
Wewe. Lakini nini? Umekuwa mwinjilisti siku hizi eh? Naona sasa umekuwa mwinjilisti wale wahubiri ambao wanapita nyumba mpaka nyumba, mlango mpaka mlango kwa ajili ya kuhubiri Injili. Sasa unajua ulichokosea hapo ni nini? Wenzako umeona hapa dada, wanabebaga Biblia. Wanakuwaga na ile Biblia. Wakifika alafu wanakuwaga na voko fulani hivi. Nakwambia Melissa, inabidi ubadilike, usiwe mdangaji, usiwe malaya. Si ndio hivyo sasa? Hmm? Alafu sasa hiki ndio kilichokufanya ukaja ukanitoa ndani ukanileta hapa. Ndio cha kuongea. Mimi kubadilika. Sahau. Haya ndio maisha yangu. Nakula kwa sababu ya hivi nilivyo, naishi kwa sababu ya hivi nilivyo. Na sasa nimebadilika.
Sasa hivi sichukulii kwa mkopo, mlikuwa mnanicheka. Sichukulii kwa 2000 wala sichukulii kwa 10,000. Sasa hizi ni 50,000 bila matashtiti. Ukitoka matashtiti kuanzia laki kwenda juu. Sehemu zote napita. Kwa sababu ngoja nikupe siri labda ambayo utakuwa labda umeisahau. Mwanamke ambaye ameolewa, utafanya usafi, utapika, utahudumia familia yake. Watakuja sijui ndugu zake sijui wakwe zake, utawahudumia. Mwanaume huyo huyo ambaye unamfanyia hivyo vitu vyote ndani, baadaye anatoka anakuja kuninunua mimi ambaye simfulii, simfanyii usafi, yani ananilipa tu, namchukua, tunachukuana mara moja, naenda namfurahisha, namridhisha, tena analipia mpaka pa kulala, analipa na pesa. Wewe nyumbani unalipwa? Hmm? Unalipwa? Umepauka. Umeisha. Una nywele 5 kichwani. Angalia nilivyopendeza mwenzako. Alafu kingine sasa, ukome tena, ukome siku nyingine kuja hapa kuniambia huo ujinga wako. Ukija hapa niambie kwamba kuna lipapaa limekuona huko limekuelewa, kuna lipapaa limekupenda. Lakini ukija na stori zako za mahubiri, katafuta wa kuwahubiria. Koma, anaomba inuka, changamsha miguu yako, nenda.
Mpenda, tumekuzindika leo, umekuwa mwanachama mpya na wa halali, lakini kiapo chako unatakiwa ulete mimba changa kuanzia mwezi 0 hadi miezi 5.
Sawa kuu.
Mpenda, umeona hii? Kuanzia sasa wewe ni mweupe, utapata kile unachokitaka na pesa paka zitakumwagikia.
Yajayo. Ndugu yangu mko serious, mimi na shida ndio maana nakwambia hivyo. Yaani mimi na mganga wapi na wapi ndugu yangu? Kwa sababu mimi nipo serious, na shida kubwa, nahitaji kujua kwa mganga ni wapi maeneo ya hapo.
Wewe kuna watu unaogopa kuliko mimi.
Nimefumaniwa blaza.
Kuna watu unaogopa kuliko mimi.
Hamna.
Ina maana mule ndani ndio kwa kukimbilia, afu kuna watu wengine unahofia sana.
Sasa mtaalamu, mimi shida yangu mahela, niwe tajiri, sio mpira.
Hapo hapo. Kutoka sasa hivi sitaki uniite mama Adamu. Nadhani unajua kwamba siwezi kuzaa na sina mtoto.
Lakini usisahau ahadi yako, tunahitaji mimba changa.
Hey, umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, eh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wendo mtoto anakutegemea, tegemezi kwa familia, inauma.